Unabii? Nikiwa mkweli, tuwe wa kweli tu katika kizazi hiki. Hatuna manabii. Manabii waliokuwepo ni wachache sana. Wengi kwenye kizazi hiki wanatabiri lakini hawatoi unabii. Unabii una basis za unabii. Unabii ni ufunuo unaokuja na maandiko. Lakini mtu anapokuambia nimeona utaumwa, nimeona utapata ajali kesho, nimeona kichwa chako sijui kitafanya nini, huo si unabii, huo ni utabiri. Sasa nikupe somo kwenye kutabiri. Mtu yeyote anaweza kutabiri, hata mganga anaweza kutabiri, hata anayetumia nguvu za giza anaweza kutabiri, kwa sababu kutabiri ni kuwa na spiritual access ya kitu fulani. Anayekutabiria ana spiritual access yako, yaani kuna namna anaweza akaona mambo yako kiroho na akakwambia. Sasa huo sio unabii, huo ni utabiri. Unabii una basis ya maandiko. Unabii ni ufunuo unaokuja. Sasa frankly speaking, kwenye kizazi chetu hiki, kukutana na mtu kwenye kizazi hiki ambaye atapata ufunuo wa nguvu wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu ni mtihani kidogo. Sio kwamba hawapo, wapo, lakini wachache mno. Wengi tuliokuwa nao ni watabiri ambao wanaweza kukutabiria. Kwa hiyo hatujui wanatumia nguvu zipi kukutabiria, kwa sababu wanaweza wakatafuta access nyingine ya kidunia kutumia kutabiria watu, lakini wanakuwa wanatabiri, sio kwamba wanatoa unabii. Na nimesema kwamba matabiri, hata watu wanatabiri, wanaweza kutumia nguvu za majini, nguvu za giza, nguvu za kufanya nini, wakapata access ya kuweza kukutabiria. Kwa hiyo lazima uwe makini. Nimeona siku hizi watu wanasema, mtu anampiga simu kwenye redio, hello, mimi naitwa fulani, jina langu ni fulani, nitabirie na shida. Anaanza kukuambia haya, sasa sikiliza, unavaa nguo sijui nyeupe, umevaa hizo ni ramli. Yani frankly speaking ni ramli. Au mtu anakwenda sehemu anamwambia mchungaji au shehe, niangalizie, hebu angalia huku kuna nini kinaendelea kwenye maisha yangu, niangalizie. Hizo frankly speaking ni ramli, sio unabii. Ni ramli ambazo hizo ramli zinakuja kupitia kwenye utabiri. Watu wanatabiri kwa namna moja au nyingine, lakini sio unabii tunaosema kwamba unatoka kwa Mungu. Unabii una masharti na sheria ngumu ambazo wengi ni ngumu kuzitimiza. Katika kizazi hiki lazima tuwe wa kweli.